Mwenyekiti wa mtaa wa Magomeni ulioko kata ya Kirumba, Abdalla Hega, amesema kuwa athari hiyo imetokana na miundombinu ambayo sio rafiki.
Kutokana na mvua ilionyesha kuanzia usiku wa manane wa kuamkia leo siku ya Jumatatu, imeleta athari kubwa katika mtaa wangu, yani karibuni robo tatu ya kaya, karibuni tuna kaya karibuni 402, robo tatu nzima ya kaya nyumba zimeathirika kwa maji na uharibifu wa vitu, na hasa kwa upande wa chakula na mambo ya vitendea kazi vya ndani kama sofa vimejaa maji na vyombo vingine tofauti tofauti. Uharibifu umesababishwa na mvua ilionyesha kwa muda mwingi usiku wa manane, na kilichochangia swaswa ile eneo ni mkondo mkubwa wa maji unaopita, ila miundombinu yake si rafiki, kwa sababu Kirumba imezungukwa sehemu kubwa ya milima ambayo maji yake mengi yanaelekea ziwani. Kwa hiyo
Kutokana na kadhia hiyo, baadhi ya wakazi wa kata ya Kirumba na mamalishe kwa nyakati tofauti wametoa ombi kwa serikali ili kuwanusuru baada ya maji kujaa ndani ya nyumba zao na sehemu ya kufanyia biashara.
Ushauri wangu kwenye serikali ya awamu ya sita, kwa jinsi maji yanavyotuathiri eneo letu la Kirumba Mwaroni hapa, nilikuwa na ishauri serikali itengenezee miundombinu ya mitaro mizuri ambayo maji mvua ikinyesha maji yataenda moja kwa moja mpaka ziwani.
Maji taka yanafumuka, yani anakuwa anatusumbua sana kama sisi mamalishe. Yaani mteja akifika hapa anakuta maji taka yanatoka, mtu anaahirisha hata kula, biashara inakuwa haiendi.
Kipindi cha mvua kama mnavyoweza kuona, mvua yani zinaponyesha tunapata shida ya maji. Maji ni kero kubwa sana, unaona. Hivyo kama serikali itaweza kutusaidia upande wa kutengeneza mitaro ambayo itaweza kupitisha maji kupeleka kwenye barabara kubwa.
Diwani wa kata ya Kirumba Wesa Juma akizungumzia kuhusu mvua hiyo ilionyesha, amesema kuwa miundombinu iliyopo ndiyo inayochangia changamoto kwa wakazi wa kata hiyo.
Kwa kipindi cha mfululizo takribani siku 3 hizi, hali ni mbaya kusema kweli, kama Kabohoro kule, kutoka Kabohoro sekondari kwenda moja kwa moja mpaka kwa mzee Alfani Katabaru kushuka Mwaloni, ile barabara hali yake ni mbaya sana. Lakini pia ukiangalia Mwaloni pia hali yake si nzuri, ni mbaya. Ukiangalia Kirumba kati kwa ujumla, kata yote ya Kirumba kimazingira ni mbaya na hali yake pia ni mbaya, ni hasa katika mifumo ya barabara na pamoja na mitaro ambayo ni mifereji.
Kata ya Kirumba ni miongoni mwa kata 19 zinazounda manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza, ambazo baadhi ya miundombinu ya barabara na mitaro imekuwa ikilalamikiwa na wakazi wa maeneo husika. Wilson Elisha, Star TV, Mwanza.